Habari mwana soka, habari mwana michezo, karibu tena siku nyingine ya kukusogezea kilichojiri au kinachojiri katika swala zima la michezo kuhusiana na mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Na tunafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa ipo tamati, na huku tukiangalia Simba pamoja na Tanzania Prisons wakiwa wamebakiza michezo yao miwili. Tukitoa siku ya leo basi wanabakiwa na mchezo mmoja tu. Basi moja kwa moja tunaenda viwanjani na tunaenda kusaka zaidi pointi, nazungumzia tunaenda kuchambua na ujue kitu gani ambacho kinaendelea uwanjani na matokeo yanaweza akawaje kutokana na kile kitu ambacho tutakuwa tumepitia kwa pamoja. Na basi tunaenda moja kwa moja kuangalia mchezo huu hapa wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba, na tunafahamu kabisa tayari Yanga da African tayari ameshapewa kombe na ameshatangazwa kuwa bingwa wa mwaka 2021 2022. Basi ndio hivyo ilivyo, na mchezo wa siku ya leo Simba anazidi kuonesha kwamba ana uwezo wa kukaa nafasi ya pili bila kuwa na wasiwasi, na tayari anaonekana kwa pointi zake hawezi tena kutoka, kwani wameachana gepu kubwa sana lana Azam. Kwa ukija kuangalia hapa takwimu inatuonesha tayari na inaonekana dhahiri Azam kashacheza michezo 29 na tayari ana pointi 46 peke yake, huku tukija kuangalia kwa upande wa Simba ameshapata alama 60, nazungumzia zile pointi 60, huku tukiona amecheza michezo 28. Kwa ukija kuangalia mchezo kama huu hapa, yaani mchezo ambao wanakamilisha tu, lakini ukija kuangalia kwa upande wa mpinzani wake siku ya leo Tanzania Prisons ana michezo 28, huku tukiangalia ana alama 26. Kwa hiyo yeye tayari anaonekana yupo kinyang'anyiro cha kushuka daraja, nazungumzia ana nafasi ndogo sana ya kubaki ligi kuu Tanzania bara katika msimu unaofuata, kwa sababu yuko nafasi ya 15, huku tukimwona kabisa Mbeya City, Mbeya Kwanza, yes, kama kawaida nazungumzia Mbeya Kwanza, yeye akionekana ni wa mwisho kabisa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku tukiangalia akiwa amecheza michezo 29 huku akiwa na pointi 24, nazungumzia huyu hapa ni Mbeya Kwanza. Basi ndivyo ilivyo, huku tukiangalia kwa upande wa biashara, naye anajikongoja kweli kweli kuhusiana na swala zima la kubaki ligi kuu Tanzania bara katika msimu ujao 2022-23. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazamia zaidi mchezo wa siku ya leo, kipi ambacho hicho kinaweza kikaonekana ambacho kinaweza kutazamika katika mchezo huu hapa, na tunafahamu Simba kwa sasa wamekuwa na wakati mzuri sana kuhusiana na michezo mitatu iliyopita, na tunaona michezo yote Simba akishinda kwa kishindo kweli kweli, goli zaidi ya 2. Nazungumzia michezo yote mitatu anaonekana Simba akifanya vizuri sana. Huku tukija kuangalia kwa upande wa mpinzani wake tunamwona Tanzania Prisons akiwa na wakati mgumu sana, kwa sababu tunaangalia takwimu hapa, tunaona kabisa kwamba michezo yote iliyopita, karibia michezo mitano yote hajapata ushindi wowote, na tunaona ni draw pamoja na kufungwa, na tunaona game ya mwisho alicheza dhidi ya Azam, basi akawa amepoteza mchezo huo hapo. Azam alishinda kwa goli moja huku likiwa limepatikana kwa kutoka kwa Idrisi Mbombo. Jamaa na jina gumu kweli kweli, lakini ndivyo ilivyo. Idris Mbombo alipatia Azamu ndani ya dakika 21, basi Tanzania Prisons akawa amelala vibaya siku hii hapo. Game ikawa ngumu kweli kweli kwa upande wake. Kiuhalisia mchezo wa leo ni mchezo mgumu sana kwa upande zote mbili, japokuwa tunaona michezo hii hapa iliyopita inazidi kutupa takwimu kwamba nani ana nafasi kubwa ya kushinda. Tunaangalia mchezo uliopita dhidi ya Simba, nazungumzia Simba dhidi ya Mbeya City. Tunamuona Simba akipata ushindi mnono. Tunaona ushindi mnono wa goli 3-0 dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa tunaona Papi Ousmane Sakho, basi yeye anaonyesha kiwango kikubwa sana, na huyu mchezaji amekuwa na wakati mzuri katika kikosi cha Simba, kwa sababu tayari tunaona karibia michezo yote mitatu akizidi kuonyesha ukali wake, kwa sababu tunaona karibia magoli 5 yanapatikana katika mechi tatu. Tunamuona Sakho amekuwa na wakati mzuri sana. Kwa hiyo tukija kuangalia tukitathmini Uliopita Mbeya City akiwa ugenini dhidi ya Simba, tunaona Papi Ousmane Sakho anapata goli kwa mfumo wa mkwaju wa penati, na ndani ya dakika 55 tunamuona tena Sakho anapata goli la pili. Sasa hapo ukija kuangalia ni mfumo au mkakati ambao Simba imejiwekea kuwa na ushindi mnono kwa wakati huu hapa. Tunaona tena dhidi ya KMC, tunaona tena Simba anapata matokeo kwa goli 3-1. Tunamwona tena yule yule Papi Ousmane Sakho kwa anaonekana na yeye akipata goli. Kwa tunazungumzia hapa kwa upande wa wachezaji ambao wamekuwa hatari sana na tishio kwa upande wa Simba. Moja kwa moja tukiangalia takwimu, Kibu Dennis ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana pamoja na Sakho, na ni watu ambao tunasema hivyo kwamba ni watu ambao wanategemewa sana na ni wachezaji ambao wamekuwa na nafasi kubwa sana kwa upande wa Simba, na tunaona tayari wanaonesha uwezo mkubwa sana. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Sakho juu ya mchezo wa Mtibwa Sugar, huku Simba akiwa nyumbani, tunaona tayari Sakho anaipatia Simba magoli mawili. Ni uwezo mkubwa sana ambao wanaonesha wachezaji hawa hapa wa Simba kwa wakati huu, japokuwa Simba kwa sasa iko nafasi ya pili na amejihakikishia hivyo kuwa nafasi ya pili kwa sababu tayari Yanga ana nafasi kubwa sana na tayari ana pointi nyingi. Na tukija kuangalia kwa takwimu haraka haraka, tayari Yanga amemfikisha michezo 29 huku akiwa na pointi 71, huku tukimuona Simba akiwa na michezo 28 huku akiwa na pointi 60 peke yake. Kwa hiyo tukija kuangalia katika mchezo huu hapa, akikamilisha mchezo huu hapa vizuri kabisa Simba siku ya leo na akiweza kupata pointi atakuwa na alama 63. Kwa hiyo tunaangalia mchezo wa leo ni mgumu sana kwa upande wa Simba, kwa sababu tukija kuvuta takwimu kwa michezo iliyopita na tukija kuangalia nafasi ya Tanzania Prisons, kwa sababu tayari Tanzania Prisons ana wakati mgumu sana huku akitaka kujipambania zaidi ili aweze kubaki katika ligi kuu Tanzania bara. Huku tukija kuangalia michezo ambayo imepita katika saka zima mambo ya hapa na pale, huku wanapokutana Tanzania Prisons, tukija kuangalia mzunguko wa kwanza wakiwa wanakutana hawa hapa miamba miwili, nazungumzia Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Nazungumzia hawa hapa miamba wawili walikutana mnamo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2021 katika mzunguko wa kwanza. Tunaona Simba akipata ushindi wa goli moja peke yake, huku Tanzania Prisons akiwa ameachwa wazi kweli kweli. Lakini tukumbuke goli hili hapa lilipatikana kwa mfumo wa mfumo wa penati, huku tukimwona Meddie Kagere akijaa kambani ndani ya dakika 69, huku tukimwona Meddie Kagere akionyesha uwezo kweli kweli katika swala zima la upigaji wa penati. Kwa ukija kuangalia michezo karibia mitano yote iliyopita, ni michezo miwili iliyopatikana katika ushindi, na tukimwona Tanzania Prisons katika mwaka 2019 2019, okay, tukija kuangalia hapa ilikuwa ni mwaka 2020 21, Tanzania Prisons naye alimpiga Simba. Nazungumzia hapo hapo mchezo ambao ulifanyika katika msimu uliopita, na tunamuona Tanzania Prisons akipata ushindi kutoka kwa Simba, huku Tanzania Prisons akiwa nyumbani kipindi kile tunazungumzia ilikuwa Nelson Mandela kule Sumbawanga mkoani Rukwa. Kwa ukija kuangalia mchezo huu hapo uliopita Tanzania Prisons katika msimu 2019-20 basi 21 mwaka 2020-21 huo msimu basi Simba alifungwa, huku tukimuona Mbangula akiweka kamba ndani ya dakika ya 49. Kwa ukija kuangalia ni masuala mazima ya soka, ndivyo inavyotakiwa, lazima mtu ashinde, awe draw au kushindwa, basi ndivyo inavyotakiwa katika mchezo hapa. Lakini tunaona tayari katika mzunguko wa kwanza Simba amepata matokeo, na tukija kuangalia michezo karibia mitano yote ya nyuma, tunaona kabisa kwamba michezo miwili tu ndio imeleta matokeo, lakini michezo yote ilikuwa inatoka michezo karibia miwili, tunaona hapa ni sare tasa, nunge nunge, nazungumzia 0-0, na tukiona kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanavutana sana katika michezo, na ukija kuangalia toka wameanza kukutana Simba dhidi ya Tanzania Prisons, Simba ameshinda mara 7, huku tukimwona Tanzania Prisons ameshinda mara 3, sare zikiwa 3. Kwa ukija kuangalia takwimu inajionyesha kabisa kwamba wao hawa hapa Anakuwa na mvutano mkubwa sana kwa sababu tayari tunamwona Simba ameshinda mara 7 huku tukimwona Tanzania Prisons akiwa anapata matokeo mara 3, kwa hiyo wanazidiana mara 4 huku tukiona draw ni 3 peke yake. Kwa ukija kuangalia katika mchezo wa leo, tunaenda tathmini moja kwa moja na tunaangalia kitu gani ambacho kinaweza kutokea, kwa sababu kwa mfumo uliopo kwa sasa kwa upande wa Simba, Simba imekuwa na uhitaji sana wa matokeo na kuhitaji kuonyesha uwezo mkubwa sana. Tunafahamu kabisa kwamba Simba mpaka sasa hawana kocha mkuu na wanasubiri kwamba kocha apatikane na uendelee na mambo mengine, lakini mpaka sasa yupo kocha msaidizi Matola. Kwa hiyo ukija kuangalia siku ya leo, tunaweza kusema game ambayo tunaweza kuona kwamba Simba ana nafasi ndiyo ya kushinda anayo, lakini mechi ni ngumu sana kwa upande wa Simba kwa sababu tunaweza tukaona kwamba tayari Tanzania Prisons ana majeraha na tunafahamu Tanzania Prisons ni timu ambayo ilikuwa ngumu sana kwenye ligi karibia zote, nazungumzia misimu karibia zilizopita, lakini sasa siku ya leo anaonekana anaelekea kushuka daraja, japokuwa michezo karibia yote amekuwa ni mtu wa kuzipoteza pamoja na draw. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa upande wa Tanzania Prisons amekuwa na wakati mgumu sana siku ya leo, kwa sababu Simba yeye anahitaji kuweka heshima, huku Tanzania Prisons akiwa na nafasi zaidi ya kujitetea ili asiweze kushuka daraja. Kwa ukija kuangalia hapo ndipo panapokuwa na changamoto. Huku ukiangalia siku ya leo Tanzania Prisons akipata pointi, nazungumzia akapata pointi 3, basi atakuwa na pointi 29, huku Biashara akiwa na pointi 28 peke yake, kwa sababu tayari Biashara United kashacheza mchezo wa 29. Kwa hiyo yeye atapanda juu kidogo pale, basi atakuwa anaanza kumpambania Ruvu Shooting ili aweze kumkuta katika mchezo ambao unafuata. Kama atashinda leo Tanzania Prisons, basi atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kupambania zaidi mchezo unaofuata na ili aweze kubaki kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2021, mfumo tunazungumzia amini msimu 2022-2023. Ndivyo ilivyo katika masuala mazima ya soka, ndivyo ilivyo katika soka hapa Tanzania. Nazungumzia ligi kuu Tanzania bara na mambo fulani vya amazing basi yanazidi kuendelea, huku mchezo ukija kuendelea endelea. Tunakumbuka na tunafahamu tayari Yanga ameshatangazwa na siku ya leo wapo kule wanakula bata, nazungumzia kidimbwi, basi wao wanakula bata kule, lakini Simba inazidi kupambana na Simba ni nguvu moja, na wao Tanzania Prisons wajirajira bado na wao wanataka kubaki ligi kuu Tanzania bara. Kwa tunakuja kuangalia michezo iliyopita na tunaona tathmini kubwa kwamba mchezo wa leo utakuwa mgumu, japokuwa Simba anayo nafasi ya kushinda endapo atatumia madhaifu ya Tanzania Prisons, kwa sababu tunaona wachezaji kama kina Kibu Dennis, tunamuona mtu kama Sako ni mchezaji ambaye anakuwa na hali ile ya juu sana, kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana katika ligi hii hapa ya Tanzania. Basi nimekusogezea update za nguvu kama ilivyo kawaida yangu na mambo fulani hivi ambayo yanaendelea katika viwanja mbalimbali. Karibu sana M6 Media, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, na maanisha ni mara yako ya kwanza, basi karibu sana M6 Media kwa kufanya subscribe now, gonga kibatani chekundu kilicho